Hello mwana HAS_BLLION, miongoni mwa vitu ambavyo leo vimeweza kuzua tafrani kidogo huko mjini Instagram ni baada ya Ruby kuweza kuposti picha fulani vina kuisindikiza na caption moja matata. Lakini kama unataka kujua tu ni nini hicho ambacho Ruby amekifanya, make sure umebonyeza hiyo button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia turn on post notification kwa ajili ya habari zaidi kutoka hapa HBTV. Okay, Ruby amezua gumzo mitandaoni, ametrendi kwa muda wa dakika kama 50 hivi, ameweza kuposti. Mimi nimeiona ikiwa posti hii ina kama dakika 50 hivi. Ruby amemposti Mose Iyobo, lakini shida sio kumposti Mose Iyobo, shida ni kwamba ujumbe huu nikiangalia Mose, lakini nikiangalia kifuani kwa Mose ninachokiona, alafu nikiangalia na caption ya Ruby kidogo naona utata, utata, utata mzito. Okay, Ruby ameweza kuposti Mose Iyobo, lakini pia akawa ameisindikiza na caption hii hapa: happy birthday Baba Kuki, nakupenda sana na unajua. Narudia, happy birthday Baba Kuki, nakupenda sana na unajua. Ha? Umenisikia vizuri? Ni kwamba happy birthday Baba Kuki, nakupenda sana na unajua. Mimi sikuwa na shida sana, nikasema okay, it's okay, lakini nikasema hebu ngoja nione wadau. Si unajua tena kuna ile unasoma kitu huku unaangalia wenzio wamefanya nini, unapita. Kuna mtu hapa anaitwa Athmani 461 anakwambia chama cha wasoma comment Tanzania cha wakota mpo kimeumana, eh? Lakini pia Mose Iyobo mwenyewe alikuja hapa. Oh my God. Mose amekuja akaposti vi emoji vya mapenzi, vi emoji vya huba, love love za kutosha. Lakini pia Ruby aliiona hii comment ya Mose akaja akacomment na yeye love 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 love, alafu akaeka heart, eh? Alafu akaandika heart, yani emoji za love, lakini pia akawa ameisindikiza na neno heart. Kuna Pivisco anakwambia yani wasanii hampendi kabisa kuona Insta imetulia, yani hampendi tu. Haya, ngoja nifuate, I mean nifute mikono maji nianze kusoma comment. We unaachaje? Kwa mfano yani wakaacha, labda sisi tunapata wapi labda habari, eh? Lazima mji uchangamshwe kidogo. Okay, Johnson anakwambia hii mechi tunaomba tuende hadi extra. Oh. Hii mechi tunaomba tuende hadi extra. Lakini pia kuna huyu hapa Bing Nyangayonga. Oh my God, jina hilo. Anakwambia cheche rumba che che. Bongo na wasanii anakwambia watoto wenu ni ndugu bana. Oh, watoto wenu ni ndugu bana. Nadhani pia ujue kuna hiki kitu ambacho nilikuwa najiuliza. Kwa mfano, tunajua ya kwamba Mose Iyobo alikuwa na AUNTY EZEKIEL. That's why pia Ruby ameweza ku caption na kusema ya kwamba happy birthday Baba Kuki. Lakini pia ukiacha hivyo tu, Auntie sasa hivi yuko na KUSAH. KUSAH aliwahi kuwa na Ruby kwenye mapenzi, lakini leo tunaona pia Ruby anamposti Mose Iyobo na kusema like happy birthday Baba Kuki na kupenda sana sana. Na unajua inaweza ikawa ni kawaida, lakini hapana, haiwezekani kwa sababu kuna mtu hapa anakwambia, Tiffany anakwambia ubaya ubaya, nimepata, eh? Nimepata, asante. Ex wa boyfriend wangu ana date na ex wangu. Ehe, hatari. Margaret anakwambia Yesu. Benja Matias anakwambia kitendawili, ex wangu ana date na ex wa mpenzi wangu. Aha, emtoeni jibu jamani. Okay, I'm in love with Tanzanian drama. No. I'm in love with Tanzania drama is litty litty. Aha. Yani ana mahaba na hizi drama za bongo maana ziko fire, moto moto. Lakini pia kuna Dr. Asco anakwambia oho, tunaendelea kuupiga mwingi. Ha? Comment ni nyingi, watu ni wengi, kila mtu anaongea lake, lakini natamani kujua na wewe utazungumza nini kwenye hiki. Sasa wewe cha kufanya, drop comment yako hapo chini, tuambie unachukuliaje hiki kitu ambacho Ruby amekifanya. Je, kama ni wapenzi Unahisi ya kwamba mahusiano yao yatakuwa na ubora wa design gani? Au unahisi ya kwamba labda Ruby ameamua kufanya hivi kuonyesha basi na yeye like hata mimi naweza kufanya, Au Moze unahisi yeye atakuwa na dhamira ipi, au atakuwa anawaza nini? Maana tunaona hapa emoji za love za kutosha. Jue kama vitu vingine uvitaki unaweza ukakanusha, lakini ukinanele ndo kama hapa Esther anakwambia what, liungeni tu jamani, good, nimeipenda mama. Yeye kapenda Ruby alichokifanya. Lakini mimi nakwambia tu kama bado hauja subscribe channel hii ya HBTV, make sure umefanya hivyo sasa kwa ajili ya habari zaidi. Naitwa Feti, nilikuwa nawe, lakini pia nakupenda sana sana sana. Tili hapo baadaye.
Usisahau kusubscribe, kulike na